Hi guys, Njau wa Qatar hapa. Sasa nimerudi na part 6 ya How I Met My Wife. Sasa mliacha tukienda Kariobangi. Sasa nimeendea bibi tau. Sasa tukachukuana na wife yangu. Nakasema kalikuwa kamekoda. Woi, kalikuwa na kasiro GB. Tukaenda mpaka tau. Nini Kariobangi. Kufika kwa mwenye ploti, venye huyo mwenye ploti nikiingia ploti kwa gate akaniona nikiwa na huyo bibi. Sasa bibi yangu akatusalimia, alafu akaniita kando. Akaniambia, Peter, tafadhali kama unajua huyu ni mtoto wa shule, kama unajua huyu ni mtoto wa shule, ujichunge sana na uniambie mapema kwa sababu unaweza shtakiwa na child abuse. Kamuuliza kwa nini? Huyu ikanaonekana ni katoto. Nikamwambia no, huyu tumesoma na yeye, amemaliza form 4, ameenda mpaka hata alikuwa job Naivasha, alikuwa hata ameenda kusomea beauty and therapy. Huyu si mtoto. Akaniambia, hey, na kwani kanakaa kama katoto? Nikamwambia, usijali, nitakapikia mpaka kanone, lakini si unajua mimi si kupika. Ni si ni nini? Haya, ni sini hiyo. Sini, nikasema nitakapikia mpaka kanone. Akacheka, akaniambia okay sawa. All the best, tutaongea na nyinyi kesho. Unajua by the way huyo mtu wa ploti, huyo jamaa wa ploti ni mwenye ploti alikuwa ni kama my guardian juu by the way kuna kama 6 months hakuwa ananilipisha nyumba, alikuwa amenipea bure. Sasa mimi nikachukua kabibi kangu. Our first meal by the way venye tuliingia kwa nyumba hakuamini, alikuwa nadhani amefika kwa mansion. Kuingia akakuta kwangu hakuna kiti, nilikuwa nakalia mtungi ama tunakalia kwa kitanda. Kanyumba kalikuwa kasigu na kalikuwa ako kabedi kangu ni kama kale kashule bado kalikuwa kadogo, na ako nilikuwa nimepewa na shushu na sitaisahau. Shushu yangu ndiye alikuwa amenipea nikakuja nako Nairobi. Aki mimi ni mjinga, lakini venye tu kulikuwa na transport ya free mpaka huko kwa hiyo ploti. Juu kuna story ingine hidden hapo, siwezi taka kushinda nikiongea sana. Sasa bibi yangu sasa unajua tumefurahiana, tumeonana, lakini ameona woi, kwani nimeletwa wapi? Nikamwambia huku ndiko umekuja. Wewe jikakamue ujue venye kutaenda maisha itakuwa vipi. Aya, kwani napotea chini ya kamera? Oi, niko mahali nje nimerekodi, nilikuwa nimeenda kununua maji. Sasa oh yeah. Sasa venye tu sasa nilikuwa wapi? Sasa nini tukasema sasa ni kupika sapa. Kamwambia sasa tuende tutoke nje. Najua umechoka lakini twende tukanunue kanyama na wewe. Sema mimi hata sijisikii kukula nini. Kamwambia oh, hujisikii kukula ndio maana umekonda hivi. Mimi najisikia kukula, kukunywa na kukukula. Eti mimi nasikia kukula, kukunywa na kukula kuku. Kaniambia hata mimi hiyo ya kukulwa hiyo hata hiyo ndio ninataka. Kamwambia kwenda wa munyota. Sasa tuachane na hiyo. Sasa mimi nikaenda na hapo nje kanunua jahe. Si unajua sasa tau kila kitu imepikwa huko. Nikanunua jahe, nikanunua kanyama ya 100, alafu nikanunua chapo. Sasa tulienda na yeye hata kama hakuwa anataka. Na yeye ndiye alipika, na ni siku ya kwanza kama tabu pika nione. Tulikuwa tunapika na stove, aki ilikuwa inatoa moshi kwa sababu nilikuwa nimekawia kupika mimi. Mimi nilikuwa nakula mutura na kaugali na kuja kulala. Hiyo time mimi sikuaga na story mingi ya kukula. Venye tulikula, venye yeye hakukula alikataa. Kaniambia atakula kesho yake. Hiyo kesho yake asubuhi na mapema sasa nilikuwa naenda kutengeneza zile chakula zenye nilikuwa nimechukua hiyo siku, na zilikuwa hiyo order ilikuwa ni asubuhi na mapema. Sasa nilikuwa nafaa niamke mapema haraka sana. Nienda ni mix chakula gunia karibu ya hata ni zaidi ya 20. Kwa sababu ilibidi niite jamaa mwingine, tukaenda nikamlipa 300 ya haraka. Tukawekelea kwa pickup. Mimi huyo mpaka Ruiru, nilikuwa naenda Ruiru. Sasa kurudi, unajua bibi yangu akikuja huko, juu tulikuwa tumefika usiku. Unajua usiku kukiwa na mataa kuna kuwaga kusmart. Wacha kukucha aone mahali yako. Ni kama kijiji kilichopendwa na waliopendana. Woi. Sasa after kukaa sana alikuwa ananiambia, unajua nilikuja kwako nikaona kama naweza potea nitoke. Nilikuwa nadhani ninakuja nini?
Kwambia kwa hivyo huko unaangalia alafu hapo. Akaniambia si ni ile tu jokes zetu. Unajua by the way sisi huwaga tuna majokes. Na mkumbuke hiyo mwaka ya 2012 nyinyi hakuna mtu alikuwa amezaliwa nyinyi wote. By the way nawapatia story hata hamwezi imagine kwa sababu hakuna mtu alikuwa amezaliwa, hamkuwa mmekuja Nairobi, na hata mngekuja Nairobi aje na mlikuwa hamkuwa mmezaliwa. Alafu sasa bibi yangu the next morning juu kalikuwa na njaa, kakaanza kujifanya hakataki kula hizo nini. Pia utakula hizi, wacha mimi kwanza niende, mimi naenda. Nikamwachia 500, nikamwambia unaona hii gate pale gate, ukitoka tu nje hapo ununue kitu na usiende sana. Uende hapo kwa mama anaitwa Mama Ephraim. Kama unataka kununua kitu ununue hapo, alafu urudi kwa nyumba, alafu nikuje. Guess nilienda job nikarudi saa ngapi? Oh my God, saa 8 ya mchana nilikuwa kwa nyumba. I want to surprise my babe how good I will be every time. Ikiwa kilori cha takataka. How good I will be. But believe me not, from then until now we are still together. Na hajai toka kwangu ati amepotea. Na hii story tutaimalizia hapo, lakini tutakuja na title ingine ya How Beautiful is Marriage. How Beautiful is Marriage. Kwa sababu from that day niliona a lot of change, and when I was getting married there was a plan why. There was a plan why I decided to marry. So we will come out with another video of how beautiful is marriage. But believe me not, I love you, and please continue subscribing to my YouTube channel. Thank you.